Tunasema hosana, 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 kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tunalihimidia jina lako katika dhehebu hili, Mfalme mwema. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa umetupenda, Mfalme mwema. Asanti kwa wema na fadhili zako ambazo ni kuu maishani mwetu, Mfalme wa ajabu. Asanti kwa wema na fadhili zako ambazo ni kuu katika nchi yetu. Asanti kwa wema na fadhili zako ambazo ni kuu katika familia zetu. Asanti kwa wema na fadhili zako ambazo ni kuu katika kikao hiki. Baba wa mbinguni, tunaliinua jina lako Mfalme, tukisema wastahili sifa zote, wastahili kuheshimiwa asubuhi ya leo, wastahili kuinuliwa, Mfalme wa ajabu. Tunasema ni asanti kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tuko mbele zako asubuhi ya leo, Baba wa mbinguni, tukikiri dhambi na makosa yetu, Mfalme mwema. Biblia inasema sote tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wako, Mfalme mwema. Asubuhi ya leo tunaomba ukaweze kutusamehe, Baba wa mbinguni. Kumbuka neema na rehema zako asubuhi ya leo na ukaweze kutusamehe, Baba mwema. Turekere Mwathani Ngai tũgĩũka mbere yaku Ngai. Turekere Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mehia twĩkĩte Ngai. Turekere nĩ ũndũ wa kwaria twarĩtie Mwathani. Turekere Jehova na nĩ ũndũ wa itindo tũthiĩte Ngai. Turekere Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ tũtũmĩte tũgeke na tũkaga gwĩka Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũrenda kũrekerwo nĩwe Mũthamaki mwega. Tũkwenda gũtherio na thakame yaku Ngai. Tũgĩũka gũkũrutĩra magongona marĩa tũgũkũrutĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. How we pray, Jehovah Father, that you forgive us and then bless us back unto you, O God. That nĩguo kĩrĩa gĩothe tũgwĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai gĩtuĩke gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani. Awa mwega na mũtugi, tũkaririkana in our midst, oh God, there might be people who are feeling unwell, oh Jehovah Father. Lord God, we commit them unto you, oh Jehovah Father. Nĩ kũrĩ maumire mĩciĩ-inĩ yao Mwathani. Jehova magĩturagwo nĩ mĩĩrĩ yao. No mona matigũkoma ona matigũikara Ngai. Megũka nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha makũrĩrĩre kuo Ngai. Our Father, how we pray that you remember them this morning, oh God. You have said it with your word, oh Jehovah God, that you are Jehovah our healer, oh God. Reke matikaume gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũrĩa maingĩra Mwathani. Arĩa maraturwo nĩ mĩĩrĩ Jehova. How we pray magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ yao makorwo mahonete Jehova. Arĩa nao mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai. We pray, Jehovah Father, that you uplift them, oh God, through your word, oh Jehovah Father. Mũthamaki mwega na mũtugi. We pray, Jehovah God, that you uplift them, oh Jehovah Father. Those who are feeling downcasted, oh Jehovah Father, uplift them this day, O King of Glory. Jehovah Father, visit them that are waiting on you this morning, oh God. There are those people, dear Father, that you have purpose to save this day. There are those people you have purpose to release, oh God. There are those people that you have purpose, dear Father, to give them their freedom. And we pray, Jehovah Father, that you visit them in a mighty way, oh God. Father, we commit the preacher of the day to in your hand, oh God. We remember him and his family, O King of Glory. Jehova na githĩ ndũrakĩrĩ nake hĩndĩ ĩrĩa areharagĩrĩria nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ithe witũ mwega na mũtugi. This morning we pray, dear Father, that you may use him, O King, dear Father, according to your will, O Jehovah God. And we pray, dear Lord, that we may not hear his voice, but we will hear your voice, O God. And we pray, dear Lord, whatever you have sent him with, O God, that you, all of us, we shall be blessed, O dear Father, for our guidance throughout the week and the days to come, O King of Glory. Abba Father, we commit those who are on duty today, O God, not forgetting the deacons on duty, dear Father. They started, as they continue with your work, oh God, renew their strength, oh Jehovah Father. Reke matikanoge nĩ kũrũgama Ngai. Reke matikanoge ona nĩ gũthiũrũrũka kanitha makĩrora kama maũndũ nĩ maikaire wega. Jehova, mahorehũrie hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Father God, we commit Group leaders and you, O Jehovah Father. We pray, dear Lord, that you continue to use them for your own glory. We honor you and we bless your holy name, O God. Father, this hour we want to commit our nation unto you, O God. Mfalme mwema, tunaomba ukaturehemie kama nchi, mfalme wa ajabu. Marĩa mekĩtwo na marĩa twĩkĩte ta aikari a bũrũri ũyũ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrekera Ngai ithe witũ. Father God, forgive our national leaders, oh God. Forgive us, O King of Glory. Ona ithuĩ arĩa twĩrutĩte nĩgetha tũmahoyagĩre Mwathani, na tũkaga kũmahoera nĩ kũmacuka Ngai. Jehova, tũrekere ithuothe. Awa mwega na mũtugi, ũkĩrathima mabũrũri marĩa mangĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra bũrũri witũ Kenya Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra bũrũri witũ mũthamaki mwega. Jehova, cũthĩrĩria kũrĩ andũ matarĩte Ngai, and they are in this country, oh Jehovah Father. Bũrũri tugaga nĩ mũrathime Ngai, ĩtĩkĩra Jehova gũtũiguĩra tha because of the corruption that is ongoing in the nation, oh Jehovah Father. Oh Mwathani, tũiguĩre tha tondũ ona ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte partaker of the corruption, oh Jehovah God. Mwathani, ririkana arĩa arwaru Jehova, tũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũhonio igũrũ rĩao Mwathani, na ũcoke kũmahonia mũthamaki mwega. We thank you and we honor your holy name, oh God. Jehovah Father, we commit each and every one of us, oh God, arĩa tũraruta wĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Jehova, mũthenya ũyũ wandĩke ũgatuĩka mũthenya wa kĩririkano na ithuĩ tũkegwatĩra kĩrathimo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Baba yetu uliye juu mbinguni, makosa yetu nasi tunasamehe makosa yetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen.
Twashukuru Mungu kwa hicho kipindi. Sasa tutaenda kwa kipindi cha uimbaji kumtukuza Mungu na nyimbo, na tutaanziwa na wanalika. Bethlehem District, be ready.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu. Nifanane na wewe Yesu, niwe jinsi ulivyo. Nifanane na wewe Yesu, niwe jinsi ulivyo.
Kupenda, unawapenda, unawajali kama vile unajali wengine wote. Tunaomba ya kwamba uangazie neema yako ili wawe washuhuda wa wema wako na neema yako katika kila jambo. Wako hapa na wako shuleni, wako katika shule ya upili, tunaombea baraka zako. Wale wako colleges na university pia tunawanenea baraka zako. Tunaombea kwamba Bwana utawasaidia wakasome na kuhitimu na maisha yao ya baadaye yakawe bora, yakawe ya kuimarika kwa utukufu wa jina lako. Hawa Bwana tunaomba uwapiganie hata katika ujana wao, wawe washuhuda wa neema yako na nguvu zako na haswa ukuu wako katika kila hali ya maisha yao. Tunaomba ya kwamba utawasaidia hata kushinda majaribu yote, ili wakaishi maisha ya utakatifu, maisha ambayo inalingana na mapenzi yako. Maana hawa watoto na hawa vijana ni baraka Bwana. Tuwaomba ya kwamba watakuwa baraka kwa wazazi wao wakiwa umri huu na hata maisha ya baadaye. Watakuwa baraka kanisani, watakuwa baraka hata kwa familia zao na kwa taifa lote. Wakuitapo waitike, wakikulilia uwasikie. Tuwakuomba uwaepushe na maovu yote, waishi wakiwa watumishi wema hadi watakapofika katika ufalme wa mbinguni. Ombi la imani kwake Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo.
Tunaongoza siku ya leo na huo wimbo wenye tumepresent is our theme. Ni sisi tumeutunga ndio inatuongoza katika district yetu, na Mungu atuongoze na atusaidie. Na hiyo kifungu ya mwisho ambayo ni sisi wote tunaulizwa ya kwamba tukawatumikie Mungu na sisi ninasema nini? Hamkuwa mnasikiliza. Niwekee last verse. Waisome vizuri. Ya, tujumuike Wakristo wote tukijua kila neno njema tulifanyalo tutapokezwa na Mungu tunayemtumikia. Kwa hivyo lile jambo ambalo hata wewe unafanya katika district, katika group, pahali popote ulipo, ujue tuna reward. Na reward ni kutoka kwa Mungu. Sasa tukisimama hapa mbele zenu, kuna mambo mingi tulikuwa tunapitia ama tumepitia kama district. Wengine walikuwa ni wagonjwa, wengine watoto wao ni wagonjwa. Hata huko karibu na mimi ndiye alikuwa amechomekewa na Mungu akamlinda. Ni vyombo tu ama mali iliweza kuchomeka, lakini yeye na watoto wakakuwa wazima na mnamuona ni mzima. Kwa hiyo siku ya leo tuko na kitu ambacho tunataka kushukuru Mungu nayo, tunaalika chairman akaweze kuipokea.
Nashukuru Bwana kwa sababu hili ni jambo la kipekee. Sijaiona district ikikuja na shukurani kabla ya siku yetu yenye huwa tunachukua na Thanksgiving Day. Bwana apewe sifa. Tushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Wewe wajua mambo ambayo wana Bethlehem wamekuwa wakiyapitia, umewashindania na ndiposa wamekuja mbele zako wakiwa na bahasha shukurani. Mioyo yao imefurahi kwa sababu umewatembelea, umewashindania, umewasimamisha imara, hawajashindwa na hawatashindwa. Upokee sifa zote na utukufu wote Bwana. Zidi kuwaongoza na kuwapigania, hata yale mengine ambayo bado yapo utawashindania, nalo jina lako litabaki limetukuka. Katika jina kuu lake Kristo mwenye uhai wetu tuomba na kushukuru. Amen. God bless you.
Aja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Aja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe, tumtukuze aliyekuja kutukomboa.
Haya, ni jina ni Grace Wachera Nderitu. Niliokoka 1968 na Yesu ni Bwana. Hata wakati huu wa uzee namwambia anisaidie kushika sana ile kitu niko nacho. Nasikia hiyo wimbo yake. Sasa ile wimbo Mungu alinipea juu ni wakati sijakuja hapa sana, nilikuwa nashikwa na hiyo ugonjwa ya nini nini hivyo, lakini leo nikasikia niko sawa. Kwa hivyo nakuja kusema sitawacha ile neno ya Mungu. Nilihubiri hiyo neno mpaka hiyo wakati nikakuwa kama ni mwana youth, hiyo brigade nikafuruta hawa wote, lakini leo uzee, naomba Mungu hata nyinyi. Haya. Ndugu yangu, tu baharini twende na mji ule wa mbinguni, na meli yetu hakika itafika, meli yetu neema itafika. Na bahari ijapochafuka sana, na mawimbi yakipigapiga, nimetia nanga kwa Bwana Yesu na nitafika salama salimini. Oh, bandarini Sayuni na furaha. Kwa neema tuna kapteni wetu Bwana Yesu aliyejitoa tukomboe na masi yetu yote, sisi tuwe milki yake mwenyewe. Na bahari ijapochafuka na mawimbi yakipigapiga, nimetia kwa nimeti na bahari ijapochafuka sana na mawimbi yakipigapiga tu metiana kwa Bwana Yesu na nitafika salama salimini. Oh, bandarini Sayuni na furaha. Baharini machafuko na shida, ni salama huko kwa neema twa mashaka bandarini karibu, wengi wetu tayari wajafika. Na Salama salimini, oh, bandarini Sayuni na furaha. Na wengine wanashinda baharini, mali yao inasukwasukwa, nami nasema waingie neema, tumaini la wasafi wote. Na bahari ijapochafuka sana na mawimbi yakipigapiga, nimetiana kwa Bwana Yesu na nitafika salama salimini, oh, bandarini Sayuni na furaha. Juu yangu kwa nuru yake neema, ninaona ng'ambo ikaribu, mapiliana wa musifu neema, mufariji wa shida za bahari. Ila bahari ijapochafuka sana na mawimbi yakipigapiga, nimetiana kwa Bwana Yesu na nitafika salama salimini, oh, bandarini Sayuni na furaha.
Mstari wa 7 hadi 21 unasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili urithi. Akasema, E Bwana Mungu wangu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote. Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefu na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Aliyewasomea ni Jacqueline Nyengefu na nimeokoka.
Linatoka Waefeso 6 kutoka 5 hadi mstari wa 9. Wao walio bwana zenyu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, na kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekazo kwa mwanadamu, bila kama watumwa wa Kristo, mkitenda yapendazo Mungu kwa moyo, kwa nia njema Kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema litendalo mtu atapewa lilo hilo la Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi akina Bwana watendeni wao nyayo hayo, mkiacha kuwahofia, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenyu huku mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Aliyemsomea neno ni Nelius Kimani na nimeokoka.
Tuimbe wimbo katika tenzi za rohoni namba 69, Twendeni Askari, kumkaribisha mnenaji.
Ninapo mbele yenu mchana wa leo na mchungaji wa parokia ya Umoja, jirani yenu hapa pande ule mwingine wa barabara, na nilikuwa hapo asubuhi na nikawaambia ya kwamba wanapoendelea na ibada zingine nitakuwa hapa, wakanituma na salamu. Mnapokea salamu za watu wa Umoja na pia salamu za familia yangu asubuhi tukiashana. Pia walinituma na umeweza kuletwa kwetu kwa njia nyingi na tofauti tofauti, mara mingi, kwa sababu ndio mada ya mwaka huu katika parokia hii ya Kariobangi South. Lakini kitabu cha Waefeso 6:5 hadi 9, hiyo haya ndio imetupatia theme, mwongozo, neno la mwongozo. Lakini siku ya leo tushikanishe na neno katika kitabu cha Mwanzo 15:7 hadi 21 ili tuone vile inapelekana, kwa sababu neno la Mungu liko na upana sana, na wakati Mungu anatunenea kupitia barua ya Waefeso 6 juu ya kutumika kwa moyo wote ama kwa moyo mzima, bado kuna examples, kuna mifano tunaweza kupata kwa Biblia ambayo inatuelekeza kwa njia ile ya huduma ambayo Mungu ametuitia. Mahala ambapo tumesoma sura ya 15 katika kitabu cha Mwanzo, tunakutana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu. Na kama vile tunajua sisi wote ni kwamba Abrahamu alikuwa rafiki ya Mungu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ametembea na Mungu safari. And we know that Abraham had promises that alikuwa ameahidiwa na Mungu ambazo zilikuwa baraka. Ya kwanza alikuwa ameambiwa he will be a father to a great nation, many descendants. Ya pili alikuwa ameambiwa kuna nchi ya urithi atakayoimiliki. Na pia alikuwa ameambiwa ahadi ingine ambayo naienzi sana. Mungu kwa sababu ya ile vile walikuwa ametembea pamoja na yeye, alikuwa amemwambia yeyote atakayekubariki na mimi nitakubariki, yeyote atakayekulaani na mimi nitamlaani. So ni kama kwamba Mungu alikuwa ameweka kuta la kuzuia na kukinga huyu jamaa ili watu wasimlaani, watu wasimuingilie, watu wasimletee mambo ambayo iko kando na neno na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndipo anasema yule anakuletea laana, mimi mwenyewe ndiye nitamlaani. Na yule atakubariki, nitaweka nguvu kati baraka zile. So Mungu alikuwa amekusudia huyu jamaa aendelee kunawiri, aendelee kupanuka kwa baraka zake. Ndiposa anamwambia ahadi ya watoto wengi, anamwambia ahadi ya nchi ya kumiliki. Na haya maneno yote yanapatikana katika sura ya 12. Lakini mahali tumesoma katika sura ya 15 tunapata Abrahamu akiwa na wingi wa wasiwasi. Hapa amepatwa na hofu, amejawa na wasiwasi. Ni kwa sababu bado baada ya kupokea ahadi za Mungu na kuziamini na kutembea nazo, siku zimepita, miaka imeendelea. Sasa zingine kama vile sisi tunajua kuna mambo biologically inaenda ikituondoka. Pia huyu mzee ni vile vile miaka yake ilikuwa imesonga. Hata Biblia inasema wakati tunasema hapa anakaribia miaka 100, mke wake anakaribia miaka 90. Kwa hivyo kuangalia na macho ya wanadamu wanaona hii mambo ya kupata uzao mkubwa ni kama haitawezekana. Pia nguvu ya kwenda kutoa watu wengine kwa nchi yao ndio iwe nchi yake ya urithi inahitaji vita, inahitaji msukumano, inahitaji nguvu. Na sasa wakati uzee miaka inasonga, nguvu ya mwili nayo pia inapungua, inakuwa sio kama vile alikuwa akiwa ujana. Na wakati wasiwasi imemwingia, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anakuja anapatana na Abrahamu mwenye hofu, mwenye wasiwasi, anamtoa nje kwa sababu ya ahadi ya kwanza ile ya kuwa baba wa taifa kubwa. Anamwambia hesabu nyota za mbingu kama unaweza. Count the stars on the sky if you can, kwa sababu uzao wako, your descendants will be many as the stars are. Na Biblia inasema wakati Abrahamu aliangalia juu akaona vile nyota ni nyingi. He believed in the word of God, he believed in the promises of God, na ikampendeza Mungu, ikahesabika kuwa utakatifu kwa sababu aliamini Mungu wake, kwa sababu ya kuona. Ameona, amelinganisha that the descendants, the generations will be as many as the stars in the sky. Lakini hii ingine ya shamba sasa anashindwa nayo ni nini? Mungu hakumpatia ati angalia miti ama angalia nini kitu ingine. Akawa bado wasiwasi humo. Naye Mungu akampeleka hatua ingine, akamwambia nifanyie dhabihu. Na mstari wa 9 Biblia inasema Mungu akamwambia tafuta ndama wa miaka 3, tafuta mwanabuzi wa jike wa miaka 3, mwanakondoo dume wa miaka 3, na pia hua na kida. Hiyo ni mstari wa 9 ambapo tumesoma unifanyie dhabihu, na maneno inaishia hapo. Mungu hakumuelezea vile atafanya dhabihu. Mungu hakumuelezea kwenye atatoa hawa wanyama na hata hawa ndege. Lakini haikuwa jambo ambalo lilikuwa ngeni kwa mtu ambaye anaitwa Abrahamu, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa mazoea ya Wayahudi, ilikuwa mazoea ya watu ya kwamba wanapofanya agano kuna dhabihu. Na hii dhabihu ambayo ilikuwa inatolewa ilikuwa mara mbili. Watu ambao walikuwa matajiri, those who are the wealthy people, those who had a lot of wealth, a lot of money, ambao walikuwa na mali, ndio walikuwa wanatoa ndama, mwanakondoo na mwanabuzi. Lakini maskini katika society walikuwa wanatoa ndege. Sijui ni kwa nini, lakini mawazo yangu inaniambia labda ni kwa sababu matajiri wanaweza kununua hizi vitu, wanaweza kuwa nazo hata kwa boma zao. Lakini wa maskini saa ingine wanaweza kuwa hawana ng'ombe, hawana kondoo, hawana mbuzi. So wanapofanya agano na watu walikuwa wanatafuta ndege hawa ambao ni hua na kida. Unawashukua, mnapanga, kuna vile ilikuwa inapangwa. Sasa ikipa imepangwa hivyo, unapita hapo katikati ukisema maneno fulani. Na hivyo ndivyo Abrahamu alifanya. Wakati Mungu alimwambia nifanyie dhabihu, Biblia inasema asubuhi na mapema akachukua hawa wanyama akawakata vipande viwili. Unajua walikuwa kuna a lot of expertise ya kwamba lazima ukate hawa wanyama sehemu mbili ambazo zinatoshana, halafu unazipanga kwa njia ambayo unalinganisha. Kama ni mwanabuzi unaweka kipande moja pande hii na kingine pande hii ingine. Kama ni mwanakondoo unaweka the same kipande moja na kingine huku, na ndama the same. Na pale mwisho ndipo Abrahamu alienda akachukua hawa ndege akawaweka hapo.
Mmoja akaweka huko mwisho na mwingine huko mwisho. So hapa kukawa kuna kajia. Sasa kwa hii kajia ndio ilikuwa inawapasa wewe ambaye unaweka nguvu ahadi ambayo unaweka na mwenzako upite. So ile jambo nataka tuone ni kwamba ni kweli Abrahamu ametengeneza dhabihu, lakini sio yeye anafaa kupita hapa, kwa sababu sio yeye anaweka nguvu ahadi ambayo ako nayo. Ni Mungu ambaye alimwahidi anakuja kuweka nguvu ahadi ambayo alimtolea Abrahamu. Kwa hivyo Abrahamu alipotengeneza na kutayarisha dhabihu, kazi yake ilikuwa ni kama imeisha. Yeye alikuwa sasa aketi amngojee Mungu aje apite pale katikati, ishara kwamba amekubali dhabihu na anaweka nguvu ahadi ambayo alikuwa amemtolea. Biblia inasema basi Abrahamu akagoja, na ni asubuhi na mapema. Asubuhi ikafika, jua ikachomoza, ikaendelea mchana, Mungu hajakuja, na Abrahamu ako pale anagojea, anaendelea kugojea mpaka Biblia inasema jua ilipotua na giza ikaingia, ndipo Mungu alitokea. Katika mstari wa 17 Biblia inasema jua lilipokwisha tua na giza kuingia, tanuri ivakayo moshi na mwenge uwakao moto vikapita katikati ya vile vipande vya nyama. Na siku hiyo Mwenyezi Mungu akafanya agano na Abrahamu akisema, wazao wako ninawapa nchi hii toka mto Misri hadi ule mto mkubwa wa Yufreti. Bwana asifiwe. So Abraham had several tests ambazo alifanya, siendi hiyo direction, lakini nataka ufikirie mambo ambayo alipitia kuanzia kuandaa, kutengeneza, kugoja. Na nimewaambia ya kwamba hii ni dhabihu ambayo ilikuwa inatolewa asubuhi na mapema. Jua ikichomoza, mmemaliza, mmeenda shughuli zenu. Lakini Mungu akakawia, hakuja during the day, akagojea. Abrahamu akaendelea kugojea mpaka wakati jua ilitua jioni, wakati giza imeingia. Na wakati huu Biblia inasema Abrahamu hata alikuwa ameanza kushikwa na usingizi. Ni kwa sababu huyu mtu ni mtu alikuwa ameamka mapema, ni mtu hakuwa labda hata amekula breakfast, hakukula lunch kwa sababu ako kule akingojea, hawezi kulala kwa sababu mstari wa 11 unasema kuna wadege wengine walikuwa naona mizoga, walikuwa naona nyama na walikuwa nakuja ili wakule dhabihu ama nyama ambayo wanalikuwa naona. Kwa hivyo alikuwa macho kuwafukuza. So wapendwa, hadithi hii inapelekanaje na mada yetu siku ya leo? Nataka tujibu swali moja ya kwamba ni huduma gani ambayo Mungu anakuita ufanye kwa moyo wote, ufanye kwa kujitolea? Ni huduma ya aina gani? Ni dhabihu gani Mungu anataka tumtolee? As we serve God wholeheartedly, what kind of service is the Lord expecting of us? Kama watu wa KCC, ni dhabihu gani? Ni huduma gani Mungu anataka tumtolee? Ya kwanza ni huduma ya talanta zetu, vipawa. Tukirore ucio ũngĩ ũmwĩre iheo. Tukiwa tumeketi hapa, tuko watu ambao tumepewa vipawa mingi, vipawa za uimbaji, kuhubiri, uombezi, uchemanzi, mambo mengi ambayo Mungu ametupatia, vipawa tofauti tofauti. Hii ndio Mungu anatarajia mwaka huu, kurekindle the love of service through our talent. Na wakati Mungu anatunenea kama wana Kariobangi South Parish na watu wa KCC siku ya leo, anatuambia ya kwamba anajua kuna vipawa uko nazo, anajua kuna talent ambazo umepewa. Hizo talanta ndizo Mungu anataka ufanyishe kazi na ufanyishe kwa moyo wote. Kama ni kuiba, ibia Mungu. Kama ni kufanya kazi ingine, kucheza vinanda na mambo mengine, tufanye hiyo yote, kwa sababu sisi wote Mungu ametupa vipawa, na hizi vipawa, hizi talanta ni za kukuza mwili wa Kristo. Na niseme hivi, ni kwa sababu ni Mungu anapeana, na Biblia katika kitabu ya Wakorintho inasema anapeana jinsi yeye anavyoona inavyopasa. So as we serve, we should not even grade the talent ya kwamba hii ni kipawa ya dhamana kuliko hii ingine. Vipawa zote ambazo tuko nazo ni sawa, kwa sababu zote ni za kumtukuza Mungu, ni za kukuza mwili wake Kristo. Mwathani arogocwo. Riu kiheo kiria wĩ nakĩo ĩtĩkĩra kũrutithia wĩra, utakurora kiu kĩngĩ, maana wewe hukupewa hiyo ingine, wewe ulipewa hiyo na mimi nimepewa hii, huyo mwingine amepewa ile. Ndio sisi wote We complement one another as we build the body of Christ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa ni mahali ya kuleta na kufanyisha vipawa zetu kazi. Mwaka huu tunapoendelea, I want to charge you friends in the Lord that use your talents to glorify God without looking at your neighbors, without kuogopa, kwa sababu Mungu ambaye anakuita ufanyishe kipawa chako kazi ni yule Mungu alikupatia hicho kipawa. Amen. Na usikuwe na wasiwasi ati kwamba yako ni hii, ya yule mwingine ni ile, kwa sababu aliyekupea alikupea akiwa na sababu. Namba 2, jinsi ingine ya kutumikia Mungu kwa moyo wote ni kujipatiana kwa masaa, muda wetu, kutoa muda wetu. Kama vile tumeketi kuanzia saa 5, sasa ni saa 7, masaa mawili already yameisha. Mungu anatuita kwa huduma kama ile, kwa sababu ukiangalia masomo ambayo tumesoma, mambo ya talent ni kama vile nimesema, Abrahamu Mungu hakumuelezea jinsi ya kupanga, jinsi ya kuchinja na kufanya hiyo dhabihu, na pia akamuongezea mtihani mwingine wa kugojea. Niwaambia inafanyika asubuhi mapema, Mungu amekuja jioni wakati giza imeingia. Kwa hapa kulikuwa na muda wa kugojea. Kama ni mazoea, Abrahamu alikuwa na sababu tosha ya kuasha na kushoka, kwa sababu yeye na wanadamu walikuwa wamezoea kitu ya dakika 10 ikishapangwa hakuna jambo lingine, ni kuja na kuanza kupita pale ukisema vile tumekubaliana, naweka nguvu ahadi na agano letu, nitaishi na kutimiza conditions, terms and conditions za agano ambayo tumeweka. Lakini ya Mungu haikuwa vile. Ilibidi huyu jamaa agoje, ilibidi alipe sacrifice ya kugojea. Wapendwa, siku ya leo Mungu anatukumbusha ya kwamba ni kweli tunaishi siku ambazo ziko na shughuli mingi, mambo ni mengi, ratiba zetu zimejaa, zimekaza kwa sababu ya mambo ambayo tumepangilia kuyafanya siku kucha, siku ya kila siku. But I want to remind you, I want to challenge us that even as we plan our days, even as we plan our time, don't forget the times of God. Amen. Usisahau kuna muda ambao Mungu anatarajia. Leo wana kanitha tuoka, sisi tusikuje kukaa na zile haraka tuko nazo kwa sababu ya mambo ya afternoon, kwa sababu ya mambo ya asubuhi, kwa sababu ya mambo ya wiki ijayo. Mambo ambayo inafanya watu wakuwe impatient kwa kanisa. Anataka kwenda kurelax kwa sababu ya kuanza wiki ya kesho. Mambo haya yote ni mazuri na ni ya muhimu, lakini tukiwa nyumbani ya Bwana pia ni vizuri kukubali kutoa huduma ya nyakati zetu. Amen. Tukirore ucio ũngĩ ũmwĩre nĩ wega kũruta mahinda maku. Na kuna wimbo ya Kikuyu tunaimba, tunasema ona mahinda makwa ndakuhe. Mnaikumbuka? Nigetha makũgocithagie. Ni wega kuruta mahinda maku. So hata wakati tuko kanisani, ni kweli mambo haya ni mengi yanatungoja, lakini tulia. Na unajua hii ni bado ni huduma, kwa sababu tukiongea ukweli, sio wote tutaweza kushika kipaza sauti kuleta ujumbe wa Bwana, kusifu na nyimbo. Muda hautaruhusu, ratiba haitaruhusu, lakini hata wewe kuketi vile bado unamwabudu Mungu. Your presence in church is a worship to God. Bwana asifiwe sana. Rĩu ko nĩ Nyĩrĩ ingĩamwĩra mwoka kanitha mũndũ agaikarĩra gĩtĩ na agaikarĩra wega na ndeto cierĩ. Mwathani arogocwo. Unajua kuna watu wanakaanga kama wako masaa ya wenyewe. Anakalia kiti nusu na maneno moja, mengine yako set. Anagojea saa time isha aviatuke aende. Wapendwa, ukifika kanisani tuli. Ndukirore ucio ũngĩ mwĩre tulia katika nyumba ya Bwana. Yeah, ile muda kidogo Mungu anatupea, we need to come and settle. Come and relax as we listen to the counsel from the heavens. Amen. Ile ingine, Mungu pia anataka tumhudumie ama tufanye huduma na mali yetu, our resources. Our resources. Kwa sababu Biblia mahala tumesoma, kama tungeweza kushambua mali ambayo ilitumika hapa kutengeneza hii dhabihu, inaweza kuwa ni mali mingi, kwa sababu wale wanajua ukiambiwa utoe mwanadamu wa miaka 3 kitembea, na Biblia ilikuwa iko very specific, miaka 3, na asikuwe na lawama yoyote. Akuwe wale walikuwa wanatolewa dhabihu, sio kiwete, sio yule ako na alama, sio yule ambaye ako na kasoro, Ati yule mfugo ambaye hapelekani na wengine, hapana. Ni yule ambaye ako imara, yule ambaye ako kabisa, ako salama kabisa. Hao wote ukifanya hesabu kidogo, you can be able to tell that there is quite amount of resources. Na huyu Mungu ambaye anaambia Abrahamu, fanya hii dhabihu, na hampatii ndama, hampatii mwanakondoo, hampatii mwanabuzi, ni Mungu ambaye wakati amekutana na Abrahamu anampatia mwanakondoo wa dhabihu. Ni Mungu ambaye alikuwa na provide kwa sababu ni Jehova Jireh. Lakini hapa hakutoa, alitarajia huyu jamaa ashughulike na mali, labda kwa boma yake ama mahali atatoa, aje atengeneze dhabihu. Rĩu ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, the Lord is calling us also to serve with our resources. Hallelujah. Na indo citu tutumikie Mungu na mali yetu, kwa sababu ndio kazi iendelee, ndio tujenge kanisa. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo tukiwa watoto, nasema kanisa litajengwa na kina nani? Sisi ambao tunaitwa kujenga kanisa, tunaitwa tujenge kanisa na hata mali yetu. Na kama vile Biblia inatuonyesha, the Bible is demonstrating that even as you give your resources, sio ile ambayo imekonda, sio ile ambayo imedhoofika, sio ile mbuzi ambayo haishiki mbegu, hiyo ndio unakuja kutoa kwa sababu hata kwako haina faida. Hapana, Biblia inasema ya miaka 3, ile ambayo ni mzuri, ile ambayo haina lawama, ndio ilikuwa inatolewa dhabihu. So as we come to worship God, we must worship God with the best of our resources. Amen. You must worship God with the best of your resources. Na nigetha tuinage tugakena muno twamurehera manja, unaleta ile mzuri ndio hiyo na furaha. Na ninajua hii huwa is a very sad moment kwa kanisa wakati wa matoleo. We tiga no andũ a mũbĩa nyonaga makĩina ũguo magĩtwara matega, ithuĩ gũkũ gwitũ no ũmenye gũkĩhothwo, tiga no kwaya ĩngĩina hanini na onao matinaga mũno no maracũthĩrĩria. Kuna kuanga na karoho ingine inatembea. Watu wanajipa shughuli, wanakuja wananyemelea na kurusha ile anarusha, na hata activities zingine watu wanafanya. Sema kuna watu wanazunguka Umoja 3 yote akitafuta sheji kwa sababu ako na pesa ambayo ni kubwa, lakini anajua kifika sadaka we. So hii anazunguka kwa duka. Hata wengine anaweza kununua airtime hakuwa anahitaji, kwa sababu mtu wa duka hata kupea sheji direct. So unamwambia nipatie baba bao, ndio hapo upatikane kafije. Wengine ni vita kwa mfuko, akijaribu kusikiza hiyo zonoti vile zimepangwa, akisikia hiyo anasikia hiyo hiyo ni ngiri, hiyo anaondokea. Kuna kale anatafuta, anashughulika na hataki hivyo. Na katika maisha yangu nimewahi shuhudia mama moja. Najua vile tunafanya tu hivyo, unaangalia kwa kikapu, hutaki kuangalia na hujaamua kwa moyo wote kile unataka kutoa. Anafanya hivyo vile nimesema, karoho fulani inatembea. Alikuwa na ngiri moja na 50 na alikuwa anataka kutoa 50. So kwa sababu ya vile masaa ya mtaleo na ushers wa deacons wamesimama, yeye anaingia hataki hivyo, alikuwa amezipanga akasahau ile kamfuko dogo alikuwa ameweka fije, akasahau, akaingia ile alikuwa ameweka 1000, akakuja akatoa. Baadaye kuketi akarealize, Ngai 50 nĩyo ndatigwo nayo. Mama akaanza kusweat, akiita elder, rĩu mbeca icio ciuma cia mũthee, rĩu nĩ gũgũthũka, thiĩ ũhe change. Na sasa unajua imeingia hapa, hatujui kama ni ukweli. So ikawa mambo mzito ambayo haiwezi kufanyika. Akaambiwa tukimaliza ibada kuja festival. Na mama anakuja festival akinyemelea. Tondu nĩarenda heo 950 ke ĩtano. Andũ a Ngai, the Bible says in the book of Corinthians, even as you worship God with your resources, do it cheerfully. Amen. Bwana asifiwe sana. So wana KCC, Mungu anatuita ya kwamba tutumike na tutumike with our talents, time and resources. But even as we do that, number two, lesson number two ni kwamba lazima tuwe watu ambao wana accommodate each other. People who can tolerate each other. Watu ambao wanavumiliana mtu na mwingine. Kwa sababu nilisema hakuna kipawa ambayo ni ya dhamana kuliko ingine. Wale waimbaji waheshimu waombezi, waombezi Wale wametusomea tunawaheshimu, mhubiri anaheshimu wengine. Hivyo sisi wote, kwa sababu sisi wote we are important before the eyes of the Lord. Bwana asifiwe. Na ndio Paulo anaambia Efeso ya kwamba even the masters, mabwana na wale ambao ni slaves, because we all belong to the Lord, let us accommodate one another. Kũrĩa gwitũ Umoja ramera atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ndagetĩkĩre kwenderio guoya nĩ tondũ atĩ we nĩwe warĩ kuo tũgĩaka KCC, nĩona nĩ guka wanyu aheanire kĩea. Najua kwanza tukienda ushago huko kuna hiyo mastori sana. Hii kanisa unajua nĩ guka witũ warutire kĩea, rĩu bamĩrĩ ĩyo ndĩhutagio. Mimi nakumbushanga watu na sio matusi, nasema hii nyumba hata kama umefanya nini, hata kama umejenga peke yako, wewe bado uko kwa nyumba ya baba yako. Ona arĩa makũrĩte magatuĩka maitũ na guka, ndĩrĩ yatuĩka ya guka wao, no ya baba wao. Ũrĩa ũrahonokire ira, mwingine amejiunga na kanisa letu juzi, bado ni nyumba ya baba yake. Kwa hivyo kila mtu apewe space atumike. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tukĩrĩ ũcio ũngĩ we tũtigithie. Ĩni tũkĩrĩ nyũmba ya baba witũ nĩkĩ andũ a Ngai mũikaikanio mena irathi maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ magatũma riri wa Ngai woneke wage kuoneka. Nyuma kuga cindue ndaririkana. Ukikuja kwa kanisa ati kwa sababu hiyo nguo unaona haifiki, hiyo mwili yake siku hizi amekonda sana, hiyo wachana nayo, accommodate each other kwa sababu ya all in the house of God our Father and we belong to him. Bwana asifiwe sana. Kila mtu apewe nafasi ya kutumika wholeheartedly. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Paulo katika Waefeso ako very specific, anasema wakati tunatumika, wakati tunafanya hivyo, kusikue hata na vitisho. Mstari wa 9, Ephesians chapter number 6 verse 9, anasema nanyi mnaotumikiwa watendeeni vivyo hivyo watumwa wenu, acheni kutumia vitisho. Halo, kana ndĩ Bible ĩraiga mũtigĩthome ĩrĩa. Wacha kutumia nini? Vitisho. Unajua kuna na vitisho ni aina mingi. Naweza kuwatishia nikiwa na microphone kwa sababu mimi ndio mhubiri. Naweza kuwatishia nikiwa na microphone wakati naongoza nyimbo kwa sababu mimi ndio hapo nimebarikiwa na pande hiyo. Bwana asifiwe sana. Wewe tumia kipawa chako kwa unyenyekevu, ukijua sisi wote we are in the house of our Father. Mwathani arogocwo. Let's serve God willingly. Sio kusukumiwa. Sio kusukumiwa. Tusikuwe na roho ya UDA. Najua UDA tu walichukua sebo ya wheelbarrow. Sasa mambo yote ni kusukumwa, kusukumwa tu. Haiendi, sha, shisha, haiendi. CBC sasa ni CBE. Hata hujui uko wapi kwa sababu ni roho ya kusukumwa. Ndũkĩngeithĩrie ũcio ũngĩ high five ũmwĩre wachana na roho ya wheelbarrow wewe. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tu we serve wholeheartedly and willingly. Mwathani arogocwo. The third thing, second last thing, as we serve wholeheartedly, as we serve with our resources, time and talent, bado tusisahau that we have a duty to guard our ministry. Bwana asifiwe. Kugitira kigongona, Mwathani arogocwo. Tondu Biblia iga atiriri, katika kitabu ya Mwanzo, mahali tumesoma sura ya 15 mstari wa 11, ya kwamba wakati Abrahamu alitengeneza dhabihu na akaiweka, ako hapa sasa anangoja Mungu akuje. Na niliwaambia ilikuwa imepangwa vizuri kama vile tumekati hivi, kipande moja pande hii, kipande ingine pande. Ako hapa sasa anangoja Mungu ndiye atakuja apite hapa katikati. Biblia inasema wakati huu kukawa na ndege wengine ambao walianza kutua, wanakuja wanataka kuharibu dhabihu ambayo Abrahamu anagojea Mungu akuje athibitishe. Na kwa hivyo naona mtu ambaye alikuwa busy ni mtu ambaye anaitwa Abrahamu akigojea Mungu, kwa sababu hawa ndege wanamsumbua, na sio ndege hao peke yake, kuna wanyama wengi wanakula nyama. So kazi yake ilikuwa kulinda, kulinda, na hiyo ndio Mungu anatuitia tondu twarekereria magogo no makũrĩa nyama, na matikũrĩa tondu nĩ kĩgongona, mo marona nyama.
Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, twĩna duty as we serve wholeheartedly. You have a duty to guard the altars, to guard your ministry. No nginya tũmbũre magogo tũgĩtungatĩra Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ kwĩna magogo. Magogo iko mingi kwa kanisa iko na magogo no moke na any form, manaweza kuwa ni ũiru, no andũ a KCC matirĩ ũiru, inyuĩ mũtingĩkorwo na ũiru. Ukonaga mtu akifanya tu vizuri kuliko msherehekee mshangilie Mungu pamoja ni kuzima, kukanyagia. Halo? Kuna wengine ni vita ambayo haieleweki. Unapata ako kwa kwaya, lakini kwa sababu ni kigogo tu, ni kazi yake ni kushoshea. Kwaya inaimba vizuri vile wameimba hapa, baada ya miezi 2 unawatafuta huwapati. Magogo yashindwe katika jina la Yesu. Na ithuĩ tũtigetĩkĩre gũkoma toro tondũ kwĩna magogo. Na haya magogo yanaharibu hata boma, yanatumia any tactic. So sisi kama kanisa, as we serve wholeheartedly, we must remain awake. Imagine kama Abrahamu angelala, akiamuka magogo zimeenda na kipande moja ya mbuzi, fisi wameenda na moja. Rĩu andũ a Ngai, nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arainire ndũgakome toro, ĩra ũcio ũngĩ ndũgakome toro. Remain awake. Yeah, as you serve God, remain awake, be alert, kwa sababu kuna magogo. Yeah. Magogo ma mbara icio, maũiru macio, maũndũ macio mangĩthũkia kĩgongona gĩkĩ. Na gũkũ naigua kwĩna magogo maingĩ itakũgweta, marohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ kĩgongona no nginya tũgĩtũrie, na kĩgongona no nginya gĩtũre, maana sisi we want to serve and serve wholeheartedly. Koguo na magogo macio rĩ, Ngai no akũmũteithia na inyuĩ mũtigakome. Bwana asifiwe. Wĩra wa kũmbũra kĩ? Magogo. Hata kwa familia huwezi kujenga boma yako miaka hii yote, alafu kagogo ka sweet 16 kanakuja kanavaa mama wa miaka 50 atoke kwake. Rĩu ũrona kĩ magogo nĩ kagogo. Halo? Magogo ingine ya uvivu, laziness. Mtu hataki kuamuka kwenda district, ako hapo tu anaongea tu na neighbor na ni masaa ya district, ako hapo tu ametera kanisa kwa sababu ya laziness. Ameweka maji kwa karai aoge, lakini haogi. Ako hapa anazunguka tu, akasukia, ai, masaa imeisha. Kilo kigogo Mwathani arotuteithia. Hello? Because we are ready to serve wholeheartedly. Tumbule. Hello? Ya mwisho, ukiumbura magogo andũ a Ngai, usikufe moyo. Turn to your neighbor, tell them, don't lose heart. Usikufe moyo. Kwa sababu hata kama tunafukuza magogo, hata kama unatoa dhabihu, ona Ngai aikara no okaga. Watu wa KCC Ngai witũ no okaga. Ona ikara no okaga. Ona hana tacereirwo ndaceragĩrwo. Abrahamu alimngoja kuanzia asubuhi, saa 7 hakukuja. Na ninafikiria saa 7 alikuwa na njaa. Lakini hata baada ya kuvumilia njaa akaendelea kungoja. Na jioni Biblia inasema wakati giza iliingia, tanuri ikapita, kwa sababu ikiwa ishara ya kwamba Mungu amekuja. Mwathani arogocwo. The Bible says in 1 Thessalonians 5:24 that the one who called us is faithful and he'll always do it. Nataka niwaambie ya kwamba hakika Mungu wetu lazima atatenda. Usikufe moyo. Rekei tutukie Mwathani Jesu. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Tũtingĩhotwo nĩ magogo. Tũtingĩhotwo nĩ magogo. Tũkũmombũra nginya tũine rwĩmbo rwa ũhotani. Mwathani arogocwo. Ũgwati no andũ angĩ maikaraga ta mekuo no matirĩ kuo. Halo, kaĩ mũtirĩ mwamona? Maikaraga ta mekuo no? Ukiangalia WhatsApp ya district wako na watu 50. Ukienda district yenyewe wako 13. Magogo. Halo? Ithuĩ tũhane Mwathani tũtiũĩ kũhotwo, tũtigũkua ngoro, gũkua ngoro ũguo ũguo ũguo. Rĩu ũrĩa andũ makuĩte ngoro nginya nĩ thirikari nĩ ndũĩ. Bana twĩhoke Mwathani. Angĩkorwo thirikari ĩno nĩ magogo, Ngai no agũtũteithia kũmbũra. Bwana asifiwe. Angĩkorwo njohi nĩ magogo ĩgathũkia athuri na agathũkia ciana citũ, Ngai no agũteithia kũmbũra. Tiga gũkua ngoro nyuage ndawa cia pressure na cukari. Halo, nĩ ũndũ wa gũkua ngoro, wĩhoke Mwathani. Wĩhoke Mwathani, no mũmenye wega, ona wona thĩna. Tusimame guoko-inĩ gwake. Mungu mwema, Baba wa mbinguni, twanyenyekea mbele zako, twakiri kwamba wewe ni Mungu wetu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa ujio wa neno lako. Tunapozidi kutafakari juu ya neno hili, tuomba ya kwamba uzidi kunena na nafsi zetu. Bwana, twakuomba utuelekeze mahali tunafaa kukaza, ili Bwana huduma iendelee, maisha iendelee, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Wengine hapa tumesumbuka sana, twaomba ya kwamba Mungu utusaidie, utupiganie, tupe nguvu na uweza kuondoa magogo katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kanisa letu, katika jina la Yesu. Na maana Mungu wewe ni muweza yote, Mungu usiyeshindwa, twakuamini mchana wa leo. Tunajua ya kwamba hatutaaibika. Tupiganie na utuongoze. Turehemu Mungu, twakulilia. Labda uko hapo na hujawahi okoka, magogo yamekusumbua, umejaribu kufanya dhabihu, kutoa wakati, hakuna contentment hata wakati unatumika, hakuna fulfillment. Unakuja kutafuta Mungu, unasikia ni kama haufiki mahali unatamani. Hatua ya mwanzo kabisa ni kumpokea huyu Mungu kama mwokozi wa maisha yako. Kama hujamfungulia Mungu moyo wako, kama hujasurrender maisha yako kwake Yesu, magogo yanaweza kukusumbua, huduma yanaweza kuwa ngumu kutumika kwa moyo wote, kwa sababu moyo wako ni divided. Siku ya leo tunaweza kuamua ya kwamba mimi ni wake, mimi ni wa Yesu, najitoa kwake, kueneana kulewe, kueneana vio. Nafasi ndiyo hii. Wewe hujawahi okoka, siku ya leo tukiwa katika hali ya maombi, tunapomaliza ibada yetu, unaweza kutoa moyo wako. Inua mkono wako kama uko hapo na unatamani wokovu, unatamani kutembea na Mungu akupe nguvu na uweza, magogo yasije akakuletea aibu, yasije akaharibu maisha yako, familia yako, huduma yako ambayo umejaribu na kujitoa, kujenga na kusimamisha. Wewe hujawahi okoka and you are in the congregation. Today is your day. Inua mkono wako. Sikubali kuuziwa uoga. Sikubali kukaa vile kwa giza wakati Mungu anaangaza nuru yake kwa watu ambao wanakiri kwamba yeye ni Bwana. Uko hapo hujawahi okoka, unatamani kipawa cha wokovu. Unaweza kuinua mkono, tutakuona na tutaomba na wewe. Wewe uko hapo pia, mambo yamekuzingira. Umefika at the verge of giving up, but today you have been encouraged by the word of God that you want to soldier on. You want to continue fighting. You want to continue standing strong for your ministry, for your life, for your family. Lakini moyo ni mkonde, nguvu hakuna, kwa sababu umepiga vita muda mrefu. The Lord is here. He would want to strengthen you. God is here. He want to strengthen his people. Inua mkono wako kama unataka msaada wa maombi, kwa sababu ya mambo yamekuzingira, mambo ambayo yamekutia wasiwasi, mambo ambayo yamekutia soni, mambo ambayo yamekuweka hofu, mambo yamekuweka machozi, mambo ambayo yamekuwa mazito kwako katika maisha yako. And you are saying today, as we finish the service, I want to pray with the pastor ili nipate nguvu ya kuendelea. Wewe ambaye unasikia kweli nahitaji msaada wa maombi, inua mkono wako. Hatutakuuliza ni sehemu gani, tutakuuliza hali unapitia. Wewe unajua, Mungu wako anajua, anauona mkono ambao unainua. Kwa hivyo kama unahitaji maombi, just lift up your hand before God. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wapendwa hawa wameinua mikono, wameinua mbele zako na kwa imani, kwa sababu wanajua wewe ni muweza yote. Twakuomba ya kwamba uwatembelee na kuwe na uguso mpya katika maisha yao. Hawa Bwana, twawanenea nguvu na ushindi katika hali ambazo wanapitia. Tunaomba ya kwamba utawapa uweza wa kukaa wakiwa na nguvu na uweza kuondoa magogo katika maisha yao. Tunawaombea familia zao zitasimama. Tunawaombea maisha yao yatakuwa bora. Tunawaombea wokovu wao utadumu. Tunaombea Bwana biashara zao zitaendelea katika jina la Yesu Kristo. Wengine wameaibika, wamechekelewa, tunaomba ya Kwamba Bwana kupitia usemi wako hawa Bwana watakuwa na wakati wa kufurahi, watakuwa na wakati wa kushukuru, watawimba wimbo wa sifa, maana unaenda kuwatendea katika jina la Yesu. Sisi kama watumishi wako twainua wapendwa hawa mikononi mwako, unawajua wameinua mikono kwa sababu Bwana wanajua wewe ni muweza. Watendee, kutana na kila mmoja wao katika mahitaji yake, na ukiwatendea sifa na heshima na utukufu ni zako. Twasema ni asanti, tuondokapo safiri pamoja nasi kwa bila imani, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.